Watu watatu wamefariki dunia na wengine watatu wamenusurika baada ya sehemu ya mgodi wa machimbo ya madini ya Moramu ulioko eneo la Kisongo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha kukatika. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Watu walionusurika katika ajali hilo wanaelezea namna ilivyotokea.
Baada ya huo kishindo cha hiyo kifusi, tulifika eneo la tukio hapo tukakuta kuna mmoja anaongea, lakini sasa hamna namna. Mwamba ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tukashindwa kufanya lolote. Kwa hiyo tukaomba msaada, wakaja watu ndio wakawa wanajitahidi kuvunja vunja mabonge, tukaanza kuwatoa. Ni bahati mbaya tu. Na pamoja na mvua pia, Moram kama imelemewa na maji. Kwa hiyo hata sisi tungekuwa tumejua tusingeweza kuingia hapa. Ushauri cha maana ni mashine iwepo hapa ichimbe.
Baada ya kutokea kwa ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Idi Kimanta akatembelea eneo hilo na kutoa maelekezo.
Kubwa ambalo nimeliona katika machimbo haya ni kukosekana kwa utaalamu kutoka kwa wataalamu wetu wa madini wa namna ya kutuongoza ni jinsi gani tuchimbe. Na niwaombe sana kuanzia sasa katika machimbo yetu yote ya Moram katika mkoa wa Arusha wayakague, na wakishakagua watoe ushauri wa namna gani tuchimbe, na sio kukagua mara moja, iwe ni utaratibu wa kukagua haya machimbo.
Baadhi ya wachimbaji nao wakaelezea namna ya kuepukana na majanga kama hayo ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara.
Usalama wetu ni kupokea kwa madini, kwa uongozi wa madini ambao naamini nao wakija wakitoa ile elimu tutashirikiana na vijana hao, hususan pia wana viongozi wao ambao tutashirikiana nao.
Kutoka hapa katika machimbo haya ya Moram yaliyopo Kisongo wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.